Ambaye tunataraji kuwa naye pia itawafanya vijana waweze kucheza mpira.
Kwa projekti hii bila shaka ni kwamba mmeamua sasa kuwa wavumilivu.
Ndio, ni sawa kusema hivyo kwa sababu hawa ni watu wapya katika mazingira mapya, watahitaji wakati mwingine pia kupata uzoefu. Lakini chochote kinawezekana, kwamba inawezekana wakaja wakaadapti mazingira kwa haraka na wakatupa matokeo.
Mheshimiwa, tuzungumzie issue ya Jean Otora ambaye taarifa za mwanzo klabu Esperance de Tunisia na ilikuwa miongoni mwa klabu ilikuwa ikitaka saini yake. MVP wa Ivory Coast kutoka Stella Abidjan. Ugumu ulikuwaje kuhakikisha kwamba anakuja kujiunga na Simba Sports Club kwenye msimu mpya wa mashindano?
Pamoja na kwamba swala la uhamisho linahitaji fedha, lakini wakati mwingine Simba sasa nimekuwa ni brand kubwa ambayo kwa kweli kila mchezaji mwenye kipaji, mwenye kipawa angetamani kuja kucheza soka katika Simba Sports Club, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Ukumbuke ligi yetu sasa ni ina ubora mkubwa katika ligi bora za Afrika na sisi tumo. Kwa hiyo tunashindana nao kina Tunisia, Morocco, Misri na kadhalika. Lakini Simba yenyewe ni brand ambayo mchezaji yoyote angewishi kuja kucheza hapa. Na hii inachagizwa pia na aina ya mashabiki na aina ya atmosphere ya nchi yenyewe ya Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na kushindana kwa hapa na pale, lakini bado brand ya Simba ilijibeba dhidi ya Esperance.
Kuelekea Simba Day, tamasha lililopita mliweka rekodi siku 3 kabla mkawa mmemaliza tiketi zote. Kuelekea hii Simba Day na usajili mpya, una nini la kuambia wana Simba?
Timu itaondoka alfajiri ya tarehe 8 kuelekea Cairo, itarudi nadhani mwishoni mwa mwezi tarehe 31. Naamini tunaweza tukaweka rekodi ya kufunga uwanja ule kabla ya wiki moja kabla ya Simba Day. Ili ichukua kabisa, kwa sababu sisi ndio wakali wa matamasha.
Na mheshimiwa,
Sisi ndio wakali wa matamasha. Kwa hiyo na hili na Sunderland ni kwa hicho kitu anachokuja nacho, kila mtu siku hiyo atavaa uzi mpya kushuhudia vifaa vipya uwanjani.
Shukrani.
Asante sana.